Ndani ya Dream Online TV bado tunaendelea kukuletea taarifa mbalimbali za kimichezo. Tupende kukushukuru wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa mbalimbali ambazo tunaweza kukujuza. Lakini pia unaweza kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Dream Online TV. Huko nasi tunaendelea kukujuza taarifa mbalimbali za kimichezo. Kubwa zaidi ni kocha mkuu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Didier Gomes amechaguliwa kuwa kocha bora wa mwezi Juni. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Bodi ya Ligi Tanzania leo Julai 16, imeeleza kuwa Gomes ameshinda tuzo hiyo mara baada ya kukiongoza kikosi hicho kushinda kwenye michezo mitatu ambayo walicheza. Katika michezo hiyo ilikuwa mbele ya Ruvu Shooting ambapo ubao ulisoma Ruvu Shooting 0 huku klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wakitoka na ushindi wa mabao 3. Lakini Polisi Tanzania ambapo waliweza kukutana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambapo Polisi Tanzania ubao ulisoma 0, lakini klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ikisoma 1. Na katika mchezo ambao walicheza dhidi ya Mbeya City ambapo klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba waliibuka na ushindi wa mabao 4 huku Mbeya City wakitoka na bao 1. Lakini pia amewashinda makocha ambao ni pamoja na Nasri Nabi kutoka klabu ya Young Africa ambapo ni wapinzani wakubwa kabisa au watani wa jadi na Gomes, ambapo mmoja ni wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, mwingine ni klabu ya Yanga. Lakini pia hatuwezi kumsahau George Lwandamina ambaye ni kutoka Azam FC. Hawa ni miongoni mwa makocha hapa Tanzania ambao wanakinzana katika masuala mazima ya kimichezo. Kila mmoja anatamani kuwa bora zaidi ya mwenzake. Ndivyo ambavyo Didier Gomes ameweza kuwaweka kando na kuchukua taji hilo au kuchukua ushindi huo mara baada ya kucheza hiyo michezo mitatu mfululizo ambapo aliweza kutoka na ushindi na kufanya awe kocha bora mwezi Juni, ambapo akifuatiwa na Nasri Nabi pamoja na George Lwandamina wa kutoka Azam. Lakini inakuwa ni tunzo ya pili kwa Gomes kwa kuwa ile ya awali alitoa mwezi Aprili. Inakuwa ni mfululizo wa kuendelea kuzichukua tunzo Gomes katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kama kocha mkuu. Lakini tukiachana na hilo, John Raphael Bocco, kinara wa mabao ndani ya ardhi ya Bongo, amechaguliwa pia kuwa mchezaji bora mwezi Juni. John Raphael Bocco ametupia mabao 15 akifuatiwa na Prince Dube mwenye mabao 14 ila anayekipigia katika klabu ya Azam. Ndani ya mwezi Juni, John Raphael Bocco alitupia mabao 3 mara baada ya Simba kucheza mechi 3 na ilishinda mechi zote hizo na kubaki nafasi ya kwanza katika msimamo wa ligi. Aliwashinda pia wachezaji wenzake wawili ambao aliingia nao fainali ambao ni Faisal Salum wa Yanga pamoja na Idi Selemani wa Azam FC, ambapo John Raphael Bocco na akaweza kuibuka kidedea katika mashindano hayo. Kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa leo Julai 16 na Bodi ya Ligi Tanzania ni kwamba kocha mkuu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Didier Gomes ameweza kushinda tena katika mwezi Juni mara baada ya kufanya matokeo mazuri katika michezo mitatu mfululizo ambayo imewaandikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba nafasi nzuri ambayo mpaka sasa wapo na bado wanaendelea kuwepo kwenye nafasi hiyo. Kinachosubiriwa ni wao tu kutangazwa mabingwa hadharani kwa kuwa kile ambacho wamekwisha kukifanya katika klabu hiyo wakiwa chini ya kocha mkuu Didier Gomes ambaye hakutamani kushindwa au kutoka nje ya kile alichokipanga katika klabu hiyo, pamoja akishirikiana na viongozi, wachezaji na baadhi ya wawekezaji katika klabu hiyo kuonesha kiwango alichonacho katika kuleta matokeo mazuri katika michuano hii. Hii inaonyesha ni jinsi gani ni ushindani mkubwa uliopo barani Afrika kwa makocha hawa watatu kama ambavyo nimekujuza kutoka Young Africa ambaye ni Didier Gomes, kutoka Wekundu wa Msimbazi Simba ni Didier Gomes, lakini kutoka Young Africa ni Nasri Nabi, lakini pamoja na George Lwandamina kutoka Azam FC. Hawa ni makocha ambao wana ushindani mkubwa, kila mmoja anatamani kukaa nafasi ya juu, tofauti na tukitazamia vilabu vingine ambavyo tunaweza kuvizungumza, lakini siwe kwa ubaya, lakini tukitazamia kwa mtazamo ambao ni mzuri kwamba kuna upinzani katika vilabu hivi vitatu tofauti na vilabu vingine ambavyo vipo hapa barani Afrika. Hii inaonyesha ni jinsi gani makocha hawa wanaleta chachu ya baadhi ya viongozi au makocha kuweza kujinoa zaidi katika kutengeneza vikosi vyao ili waweze kujivunia katika msimu ujao ambapo Wataweza kufikia ambacho amekifikia Didier Gomes katika msimu huu, kuendeleza kupata mfululizo wa kushinda au kutoa tunzo ambazo anaendelea kuzitoa mara baada ya kukinoa kikosi cha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na kukiweka katika nafasi ya juu zaidi na wachezaji nao kudhihirisha kwamba Gomes anafanya kazi katika klabu hiyo. Cha msingi, endelea kutufuatilia ndani ya Dream Online TV. Tunaendelea kukuletea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Lakini usisahau kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kuanzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Dream Online TV, na huko pia unaweza kuzipata taarifa zetu za kimichezo pamoja na burudani. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ndani ya Dream Online TV.